Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji wa ODTV, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Kuanzia leo tarehe 11 Juni hadi tarehe 19 Julai, michuano ya kombe la ulimwengu zinaanza. Awamu ya 23 tutakuwa na jumla ya mechi 104 siku 39. Mimi ni Arocho, upande wa kushoto aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars Dennis Oliech, na katikati mwa uwanja mwanahabari mwenza Curtis wa Kijeje. Here is the World Cup.
Imetimia. Vikwazo vingi. Lakini lazima kombe la dunia liendelee.
Lazima liendelee. Dennis, utasemaje kuhusu vikwazo kule Amerika, hasa referee kutoka Somalia hatocheza katika michuano hii?
Hiyo of course Arocho ilikuwa inafaa i happen, maybe background yake watu hawajajua, maybe kuna issue alifanya maybe long time ago, so inakujanga ina nini ku affect baadaye, so maybe watu wakiwechunguza maybe there was something wrong, so ni vile maybe watu hawajajua.
Na moja kwa moja tuelekee kiwanjani. Mechi ya kwanza, Mexico yuko nyumbani dhidi ya Afrika Kusini. Curtis, ni mechi kubwa kwa Afrika Kusini na nikumbusha 2010. Mechi ya kwanza vile vile Afrika Kusini alimkaribisha Mexico.
Na ukiangalia ni mechi kubwa, ni mechi ambayo kwamba tunakumbuka 2010. Mechi yenyewe ilienda sare kule South Africa. South Africa wakiwa host. Imegeuka raundi Mexico ndio wako nyumbani, wamewakaribisha. Lakini ukiangalia Mexico wako vizuri, wako nyumbani. Mechi hii kwa kweli ndatarajia Mexico wapate ushindi, lakini watapata pia pingamizi kutoka kwa South Africa. Mechi yenyewe ndasema 2-1. South Africa pia wako vizuri, kuna kina Mopeng pale, Orlando Pirates amfanya mambo yake hapo. Tutarajie Mexico wapate ushindi.
Dennis, ukiangalia kati ya hizi nchi tatu andalizi, Mexico, Amerika na Canada, wengi wanasema kwamba Mexico iko juu, mechi 8 amepata ushindi mara 6, amepiga sare 2. Inakuwaje?
So tuko Mexico versus South Africa. Kuna hiyo striker wa Mexico ni Julian, ako Saudi Arabia. Hawana ni majina ni kubwa, lakini Mexico home advantage. Mexico watashinda 2-1.
Mexico ushindi bao 2-1 kuambatana na Dennis Oliech. Tuangazie mechi za kesho siku ya Ijumaa, ambapo mechi kubwa South Korea anapiga dhidi ya Czech Republic. Dennis, South Korea wanarejea tena katika michuano hii, inakuwaje?
Hizo ukiangalia hizo timu mbili ziko continent tofauti, ziko mbali sana. So na wote wamekuwa wakiqualify World Cup. Czech si rahisi, South Korea si rahisi. Hapo nitaipe goal goal.
Goal goal anasema Dennis Oliech. Curtis, unaionaje mechi hiyo?
Mechi itakuwa ngumu, lakini ukiangalia South Korea, Song Min-hun, tunaona akiwa Tottenham alikuwa juu, amekwenda Amerika amekuwa juu mpaka inasemekana kiwango amempita Messi, lakini Messi ndio kusema. Nafikiri atakuwa mchezaji muhimu sana. Na pia kuna Kim pale Bayern Munich anacheza vizuri msimu uliopita. Nafikiri atawasaidia sana mechi hii. Nasema maybe 1-1 itakuwa sawa, sare. Kwa hivyo watu wa goal goal watasikia vizuri.
Siku ya Jumamosi Brazil anapiga dhidi ya Morocco. Usisahau kwamba Brazil ndio timu ya kipekee katika michuano hii ambayo ameshiriki kila awamu zote 23 tangia mwaka wa 1930. Dennis, Brazil, Morocco anaingia ugani.
Yeah.
Sio Morocco ambaye alituwakilisha msimu jana, ama unaonaje msimu huu?
Brazil imebeba master wote, Raphinha, Martinelli imebeba master wote wa world. Brazil nitaipe 1-0.
Brazil 1-0 anasema Dennis Oliech. Curtis, unaionaje ngoma hii?
Mechi itakuwa nzuri. Timu zote zinaweka ngoma chini. Kina Ashraf Hakimi watajaribu kuleta upinzani, lakini ushindi huu utawapatia Brazil 2 kwa mtungi, ingawa itakuwa mechi nzuri ya kutizama.
Hatimaye siku ya Jumapili, mechi ambayo itakuwa kubwa, Mjerumani anapiga dhidi ya Curacao ambayo kwa mara yake ya kwanza anashiriki katika michuano hii. Dennis, Mjerumani anapiga dhidi ya Curacao ambayo ni nchi ndogo tu.
Ni Krakow, hiyo jina watu kuitaja itakuwa shida sana. Hapo sasa ndio Germany wanataka kuchukua point na mabao. Germany wakidraw hii game Jua World Cup yao imeisha. Germany ndio wanaanza na ile timu rahisi. Haiti pia wako hapo, so Germany itapigana hata ine. Kuna Kai Havertz hapo atapiga zake mbili. Germany naipe ine 4-0.
4-0 kwa Germany. Curtis, unaionaje mechi hii?
Atawapatia ushindi German. Ukiangalia wale wachezaji wako nao, ukiangalia Rudiger, Havertz, Musiala, Wirtz, ni wachezaji wa nguvu. Na mechi ya kwanza, kila tournament tunaambiwa mechi ya kwanza ndio muhimu, mechi ya kwanza ndio uamuzi. Na German ni timu kubwa, ni kati ya zile timu 8 tunaziongelea sana katika dunia upande wa mpira. Kwa hivyo hii mechi ndapa 4-5 hivi itakuwa sawa, ushindi kwa German.
Jumatatu kuna mechi nyingine kubwa hadi tena sana, Mbelgiji anapiga dhidi ya Misri. Misri mwakilishi kutoka Afrika. Curtis, narejea kwako. Mbelgiji hajakuwa kitamba sana katika kombe la ulimwengu. Misri amekuwa kisuasua, kuna wakati anakosa, kuna wakati anacheza. Inakuwaje?
Mechi hii nafikiri haitakuwa mechi nzuri pia kutizama. Baadhi ya zile mechi watu wanaweza sema nitaamka saa 9 nione hii mechi. Ukiangalia Belgium kuna Doku, ametamba pale Man City, amefanya vyema. Na pande nyingine pia Egypt, Salah hii ndio World Cup yake ya mwisho, atataka kufanya kitu baada ya kuondoka Liverpool, ajue anakokwenda. Mechi ndaipa sare 1-1.
Sare ya bao 1-1 anasema Curtis. Dennis Oliech, tumuangazie Mahmoud Salah. Kwa sasa ameiaga Liverpool. Waona kwamba kombe la ulimwengu itamsafisha ama itakuwaje?
Hapo hataweza kitu. Belgium wako strong, wamekuwa World Cup. Nini Trossard confirm, Doku wa confirm, wako na experience man Lukaku wako hapo mbele. Hapo hawana chao. Belgium 1-0.
Belgium anapata ushindi kuambatana na Dennis Oliech. Siku ya Tuesday kuna mechi Msenegali anapiga dhidi ya Mfaransa. Hawa wote wawili wanaongea Kifaransa. Dennis, comment ça va?
Yeah. Ça va bien.
Hebu nieleze unaitarajia hii mechi vipi? Ça va bien.
Hapo Arocho wewe umewatisha na hiyo ndogo ni ya Kifrench. Uko sawa? Nini tu bien.
C'est très bien.
Wewe c'est très bien.
Moi, je m'appelle Monsieur Arocho.
Wewe tu parles bien ampo.
Merci.
Ampo. Haya, hapo sasa unajua ikikuja Ufaransa itakuwa kando. Senegal hapo experience hawana. Walicheza friendly, wana draw 1-1, but hapo France ndio wako top ya kubeba. Wewe si Brazil, mimi niko pande ya France. France naipe 2-1.
France 2-1 anasema Dennis Oliech. Curtis, mechi ya mwisho ambayo Mfaransa alicheza dhidi ya timu ya taifa ya Ivory Coast kama ndio, akapoteza.
Ivory Coast, yeah.
Huoni kama Senegali pia anaweza fuatilia pale pale tu?
Mechi itakuwa nzito hii, itakuwa na mambo mengi kwa sababu watu wengi husema Ufaransa ni kama Afrika tu, manake kila mchezaji 80% ana roots za Afrika. Kwa hivyo itakuwa mechi nzuri. Lakini ukiangalia pande ya kaliba, France wako juu, kuna Mbappe, kuna Dembele, wachezaji ni wengi, kuwataja ni ngumu. Karibu timu zote mbili zina wachezaji wana uwezo. Pande nyingine pia Senegali si wanyonge, watajitetea. Na hii mechi ndaipa sare ambapo itawashtua wengi wa Ufaransa. Mechi itaisha 1-1.
Dennis, kuna jambo nitakuongezea.
Yeah, Arocho, umesema hapo Ivory Coast walifunga France. Pia hata ukiangalia Algeria ilipiga Holland, watu wanashangaa aje. Watu wanashangaa ati Algeria watakuwa. Arocho, watu wanafaa ni kujua hizi ni friendly game. Wanabadilishanga ni wachezaji. Unaelewa? Na pia ikifika game ya mwisho ya nini friendly, huwezi weka the key players wako. Wanaweza pata injury like 2 days before the game. So maybe hata ndio uliona ndo kwa maana nini France walifungwa, but ukiangalia kabla wameshinda friendly zao tatu. Hii maybe hii ya last ilikuwa like ile ni to avoid injury cause bado 2 games to the game. So maybe waliweka timu yao B, ndo kwa maana ukapata nini Ivory Coast walishinda, lakini France all the way to the World Cup.
Mechi ya mwisho Mreno anapiga dhidi ya DR Congo. Lelo eza lelo makambote wanasema kule Kinshasa. Curtis, mechi hii unaitizama vipi?
DR Congo, ukiangalia kufuzu kwao walipambana sana. Na ukiangalia Wameblend vijana wadogo na wakomavu. Mechi hii kwa upande wangu mimi ndaeka sare 1-1.
Sare ya bao 1-1 anasema Curtis. Dennis, unaionaje mechi?
Hata mimi niko na Curtis, nitaipea sare 1-1 cause DR Congo wametoka mbali. Hiyo wametoka mbali World Cup. Wame qualify, wameshinda vizuri. So DR Congo goal goal.
Wakati wa World Cup, Omoka na World Cup promotion inaendelea. Ekeza shilingi 99 na zaidi katika mechi yote ya World Cup na unaweza kujishindia zawadi kocho kocho. Usisahau kwamba kila wiki shilingi ni milioni 1 kwa yule ambaye atabahatika kwa kuwekeza ndani ya World Cup. Omoka na World Cup ndani ya Odibets. Manake Odibets tunakujaliwa.